Hello, hey dollars. Saseni. Nimekaa hivi nikakumbuka siku moja nishairukanga kutoka kwa Land Cruiser ya MAP, nikapiga chini vibaya sana na nikaumia vibaya sana mpaka ikabidi tena waniokote wakanipeleka hosi wakanitupa huko. Sa nikiwa tao, kuna katabia kenye watu wa tauni wanakuanga nako. Ukishikwa, kama uko na confidence enough kama mimi, unatoa nguo ama unajifanya chizi, unaanza kupiga nduru, ukijipigisha chini, nini nini, vitu kama hizo. Sasa siku ingine nimeshikwa na bangi hapo tao, bangi kama 40 mazee. Kukua pedi pia ni stress. Nimeshikwa na bangi kama 40. Usikii nilitoanga nguo zote hapo Mash. Mtu mwenye anajua hapo Mash, gari za Mash za kwenda Mombasa. Usikii nilitoanga nguo zote, zote kabisa. Nikaanza kupiga nduru nikisema, we mwanene umekuwa ukiniletea bangi hapa nikuuzie. Leo nakwambia mtoto wangu ni mgonjwa na sina pesa, unataka kunipeleka. Online nilitoa nguo zote. Alafu sasa hao watu wa hiyo area sasa juu wananijua, wakakuja wakasara. Na unajua mraia ikisema wachana na yeye, hata kama ni karao anatii. Juu nayo raia inakuanga imekasirika. So watu walikuwa wanajuanga tu nakuanga chizi chizi kiaina, lakini si kupenda, ni kuchanganya madre za kila aina bana. Sasa hiyo siku niliruka kwa Land Cruiser, nilikuwa nimeibia chali mwingine anajazanga hizo magari za Spanish, sijui Spanish La Liga, Dreamline. Hizo gari za Dreamline za kwenda Mombasa, kichali kingine hapo kinakuanga kimefura. Akanipatianga kabambe yake, niende nimpelekee kwa Vaite kwa duka. Maze mi sijui ni nini. Mtu akinipea tu kitu yake, hata sikuwa na bad intentions ati nataka kuchukua. Mtu tu akinipea kitu yake, sijui kamera, sijui simu, nikienda hivi, badala nipeleke mahali nimetumwa nipeleke, nasema wacha kwanza niingie base ni froze na. Alafu nikiingia hapo base bana, hakukosangi mtu ako na pesa ama broker. Kimatani tu nasikia amekwambia, "Ah, si uniuzie hii." Unamuuliza ile tu kijokes, "Kwani unaweza toa ngapi?" Unasikia amekwambia, "Ah, 1500." Unapiga hesabu hivi unasema, kwani huyu msee ni mahali mbali wapi anaweza nipeleka? Kwani anaweza niua? Kwaende huko hata yeye. Unachukua do mazee. So nimepewa kabambe ya wenyewe, nipeleke kwa Vaite kwa duka iekwemo. Kama mtindo kama kawa, nikasema wacha nipite base kwanza. Kuingia hivi chuo, usikii msee ashanichekeshea do. Ah, mi nishachukua pesa jo. Sasa venye nimekula hii kabambe, si unajua sasa siwezi pita hiyo line ya Dreamline. Sasa tena nimeenda ulevi zangu na huko nimechanganya mihadarati, nimesahau. Nimepita tu hapo, nilisikia tu kuja hapa wewe. Simu yangu. Kumbe huyo jamaa alikuwa ashaenda hadi Central ameripot, ako na OB kwa mfuko. Na unajua sasa ukiwa na OB number, unaona hata ufanye ngori hapa Nairobi, uende Kisumu ama Eldoret, bora huo msee ako tu na OB number. Akiona askari yoyote mahali, askari jela, Kenya Police, AP, bora tu ako na hiyo OB number, akimuonyesha huyo askari ako na nguvu ya kukushika. Alafu akikushika, anapiga simu police station yenye OB number ilichukuliwa. Kama umeshikiwa Kisumu na ulifanya ngori Nairobi, wanafanya arrangement venye utafika huko. Ukiambiwa serikali iko na mkono mrefu, sidhani ni bangi. Walai serikali iko na mkono mrefu. Anyway, so huyu jamaa alikuwa ashaenda Central akaripoti, ako na hadi OB number kwa mfuko. Venye saa ashanishika hivi, si akaona tu karao akipita, akamuita. Akamwambia, "Huyu ni mwizi. Aliniibia simu yangu, akakimbia, na ndio hiyo OB number." Sasa si akishanipeana kwa mikono ya polisi, si ni basi. Kumbe hao makarau walikuwa wako maraundi zao, wako na Land Cruiser, wako makarau kama wanne. Wako maraundi zao za kuokota machwani chwani na masoso. Sasa wakanichukua, wakaenda wakanirusha hapo kwa Land Cruiser. Sasa mbele kumekaa dereva na mkubwa. Alafu hapa nyuma si kunafaa kuwe na makarau wawili. Lakini sasa makarau wawili tukifika kama sasa tunazurura tao. Si sasa unajua ukishapeana mtu kwa mikono ya polisi, si ati utaingia naye kwa hiyo Land Cruiser mshinde mnafuatana. Unaambiangwa we enda Central, huyu mtu tunampeleka Central ama tunampeleka Kamukunji. We enda huko police station, tukutane huko. Sasa si mimi nishapeanwa kwa Land Cruiser. Sasa kila tukienda kwa pub, wao hao wawili ndio wanashuka wanaenda kuchukua pe. Hawa sasa sijui walini underestimate ama waliona mimi ni dem siwezi fanya nini. Mazee mi wameniacha hapo kwa Land Cruiser split of a second. Sijui nini nilifikiria. Yani like I can't even tell you what came to my mind. Nilishtuka nimeruka. Ati sasa nataka niruke nikimbie.
Mazee nilienda kuruka hivi, si unaona Land Cruiser venye inakuanga na kale kamlango nusu, nakwambia kalinitega. Ushaipiga chini na mdomo na uso. Kwanza nikaumia kimapua madamu. Huo karao au makarao anarudi anauliza, sasa ni nini wewe sasa? Nikamwambia, sasa hiyo hata siongei na waangalia tu. Akamwambia sasa unataka kujiua? Si hata ili ungeenda polisi. Imagine hao makarao bado ndio ujue at the end of the day polisi pia ni watu, wako na ubinadamu. Wakaniweka kwa Land Cruiser, wakanipeleka hosi ingine na kwa hapo River Road inaitwa Casino, inajulikana sana kutibu magonjwa ya ngozi. Wakanipeana hapo hosi wakaniacha. Baadaye baadaye huyo mwenye alikuwa amenishikisha na kutana na mimi niko mabandage, hata hakuongea, aliniangalia tu akacheka tu, akaachana tu na mimi. Lakini mimi nawaambianga mkiniona tu hivi, yani niko fiti na glow hivi, ni Mungu tu. Ni Mungu tu walai. Wachaneni na mimi nitese. Si ndio? Na msubscribe pale YouTube channel yangu mazee, nitashukuru sana. Link iko hapo hivyo juu kwa bio. Shukrani.